Naongea na wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanataka wasikie sauti ya kubarikiwa, lakini wanataka kusikia sauti ya asulubiwe. Maisha yana sauti zote mbili, asulubiwe, mbarikiwa. Nasema naye kubariki, mbariki. Haleluya! Haleluya! Sikiliza, Mungu anasema hivi, Mungu anawapenda wa huyu ni Mungu. Hebu jiulize, huyu ni Mungu. Hivi Mungu kuna kitu hajakiumba? Naongea nawe, kuna kitu Mungu hajakiumba? Sasa kuna tu mtu ametuumba lakini hatumpendi. Yaani kakaumba kabisa na anataka kakamia kama chawa. Hivi chawa unajua chawa akiwa ndani ya kichwa chako anajiona yuko Cape Town. Chawa anajiona kabisa yuko Oysterbay Dar es Salaam, yaani anavinja lakini yupo kwenye kichwa chako. Sinaongea na wana Mungu. Yule chawa wewe mwenyewe unaweza ukamtolea maamuzi kwamba sasa wewe unatakiwa ujue kwamba hapa sio Cape Town. Hapa ni kwenye kichwa cha. Ndivyo muonekano wa mtu ambao tumeumbwa na Mungu. Alafu kamekaa kanatukana Mungu wewe. Sasa akampendi kabisa Mungu, akampendi. Ndio maana Mungu anasema hivi, nawapenda wanangu, nawapenda wanipendao. Maana wasionipenda sina habari nao. Ila nawapenda wani wapende wakupendao kwa jina la Yesu. Usihangaike na asiyekupenda na usimlazimisha kupende, mpende anayekupenda. Narudia tena, nafunga kauli yangu, nasema hivi, usihangaike na asiyekupenda, usitukanane na asiyekupenda, mpende akupendaye. Simama ulipo, simama ulipo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii. Twende, twende, twende. Nawapenda wanitafutao kwa bidii, wanitafutao kwa bidii, wanitoleao kwa bidii, wanaoniimbia kwa bidii, wanaohubiri kwa bidii. Sijasikia sauti yako, wanaomba kwa bidii, wanaofanya kazi ya Mungu kwa bidii, watamuona, watamuona. Haleluya! Wanaofanya usafi kwa bidii. Amina, amina. Tulia, tulia, tulia bwana DJ, tulia bwana DJ, tulia bwana DJ, tulia bwana DJ. Najua umechoka sana, unataka kwenda kula ugali, lakini tulia mwanangu. Amina. Sasa unanisikia? Kuna neno na wapo, yaani wanitafuta, kumbe kuna watu wanaweza kufanya usafi lakini asifanye kwa hivi. Unanielewa? Kuna mtu anaweza kaimba lakini asiimbe kwa, utamwona leo zoezini, kesho muone. Yaani anafurahia wewe akipigiwa simu. Yaani leo sijaenda zoezini, hakuna hata aliyenipigia simu. Kuna mtu anaona, yaani leo ni sijaenda zoezini, hakuna hata aliyenipigia simu kwamba sijakuona zoezini mpendwa. Utasubiri sana kwa jina la Yesu. Utasubiri sana sana. Nyinyi mnaosubiri simu, kuna siku moja mtakuwa mnasubiri simu, kumbe wenzako wanasubiri parapanda. Sinaongea na Mungu. Haleluya! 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 Kama unaimba, imba kwa bidii. Wewe ndio piga simu, jameni, leo kwa bidii yangu leo nina dharura siji. Sio tumejinyamazia nyumbani. Watapiga simu tu. Unaiangalia na kuiangalia. Watapiga tu. Simu zitaita. Nasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hakuna simu kuita. Bwana Yesu asifiwe. Anawapenda wampendao, wamtafutao kwa bidii. Je, kwenye eneo unalomtumikia Mungu una bidii au unatimiza wajibu? Wenye bidii ni wapi mchungaji? Nilisema wale ambao wameokoka kuliko ratiba ya kanisa. Waliokoka kuliko michango ya kanisa, yaani wameokoka kuizidi ile michango. Jamani, mchango ni 2000 mbili.
Lakini kuangalia hitaji linataka 30,000. Wao wameokoka kuliko hitaji lile. Sinaongea na Mungu. Wameokoka kuliko ratiba za kanisa, wameokoka fulani na fulani. Simona katiba amesema hapa, usafi wanasaidia kina fulani. Hii ni ratiba ya kanisa. Ratiba ya Roho Mtakatifu inasemeje juu yako? Na kama una ratiba ya Roho Mtakatifu, mwanangu, unatembea umekufa. Naongea na wewe. Halo, kwenye kila kitu angalia, je, Roho Mtakatifu una ratiba na mimi juu ya hili? Wakitangaza usafi, je, Roho Mtakatifu una ratiba na mimi juu ya hili? Sema je, Roho Mtakatifu una ratiba na mimi juu ya hili? Juzi tulikuwa tunadaiwa mchango fulani 5,000. Lakini kuna mtu ambaye Mungu alimwandaa kuwa na ratiba hiyo, akasema mimi nitamaliza hiyo kesi. Na mwingine mchanga tulipokuwa tunaongezea tu hivi ndoo 6, akasema mimi hiyo kesi hiyo bwana iko chini ya uwezo wangu. Manake mimi anamuuliza Roho Mtakatifu, je, una ratiba? Mtu ambaye hana anaangalia ratiba ya kanisa, yule ambaye anaangalia kwamba wamepanga kiasi gani, ngoja nipiganie hicho kiasi. Si naongea na mwana Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anajiuliza, kuna wakati Roho Mtakatifu anakuambia ibada ni saa 3 lakini nenda saa 2. Nenda uendelee kuombea ibada tu. Je, Roho Mtakatifu anakuwa na ratiba na wewe? Na kama hana ratiba na wewe mwanangu, kifo kiko ndani yako. Kwa jina la Yesu leo ufufuke katika jina la Yesu. Bwana akufufue katika jina la Yesu. Hivi unajiuliza mpaka mtu mwingine mazoezi tu anakupigia simu. Pendwa, tunaomba ukumbuke, tunakukumbusha kuwa leo itakuwa ni siku ya mazoezi, ni saa 9 kamili na una miaka 3 naimba kwaya. Kweli unatembea hujafa wewe? Hujafa mwanangu, hujafa. Amina. Anaandika message ili leo kiongozi anasema leo tuwe wengi kidogo. Mpendwa, pendwa katika Bwana, tunakukumbusha leo kuwa kutakuwa na mazoezi. Wewe ndio wakukumbushwa miaka 3. Unatembea una kifo mwanangu, una kifo, una kifo. Huna mzigo na chochote, una kifo. Sikiliza nikwambie, watu wasiokuwa na kifo wanaizidi ratiba waliopanga. Niliona siku moja ngome ya upako Bwana, yaani unafika hapo amepigiana jasho. Unajiuliza unasema nini? Unasema yaani nakwambia mchungaji, pana faini hapa. Nakwambia ukichelewa kidogo pana faini, tunaogopa kutoa buku. Okoka kuliko buku kwa jina la Yesu. Okoka ishinde buku mpaka wanakuwekea buku. Wanakuwekea buku wewe, maana yake kuna shida. Kwa nini usiishinde buku kwa jina la Yesu? Mpaka wanakuwekea buku jamani, manake wewe uko lazi kuja saa 10 na mazoezi saa 9. Unakuja wenzako watu washaimba, wewe umechoka. Tena dada nikatimize wewe na mimi nikaonekane kidogo. Watu ambao wameokoka level ya tiba ya kanisa wanaonekana. Si naongea na Mungu, wanakuja kuonekana. Lakini mtu aliyeokoka kuizidi ratiba ya kanisa haji kuonekana, anakuja kujionesha mbele za Bwana. Iwe kwa kina mama, iwe kwenye uimbaji. Sikiliza, Mungu ana ripoti yako kwamba leo anachukua ripoti. Kwa hiyo unapokuja kusaini hapa, umekuja kuonekana mbele za Bwana. Watu wote mliohudhuria, Mungu amechukua ripoti yenu kwa jina la Yesu. Sasa ole wako amechukua ripoti yako, ulikuwa una chati kwenye ibada. Sio naongea na Mungu. Wakati anachukua ripoti yako, anachukua na kila kitu. Biblia inasema saa tunaondoka duniani, matendo yetu yatakuwa wazi. Hukuniheshimu kwenye ibada na ulikuwa una chati vizuri. Haro mjomba. Upo kwenye ibada unasema haro mjomba. Yaani SMS yako inaenda haro mjomba na upo kwenye ibada na unachanganyikiwa. Mjomba atajibu SMS, atajibu na mjibu nini mjomba? Wewe bado hujaokoka, hujaokoka. Bado hujaokoka, unatakiwa kuokoka kuipita ratiba ya ibada. Unatakiwa kumheshimu Mungu sana kuliko kuheshimu simu yako. Kumheshimu Mungu, yaani ukishapanga agano na Mungu. Sikiza, ratiba hapa ni ratiba na Mungu, ni agano na Mungu. Kwa lazima wewe uhakikishe kwamba unamheshimu Mungu wako aliye hai. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya.
Watii. Mungu anatembea na watii. Sinaongea na Mungu. Tunaona kuna mtu tunaomba hapa, kuna mtu kainamia chini kabisa na watu wamesimama. Yeye kainamia chini kabisa. Nikitoka hapa nitaenda Manzese, nitaenda sokoni, nitaenda pale. Yaani yeye mnaomba huku wewe, anasema ratiba zake kichwani. Umeisha kwa jina la Yesu. Na umetekwa, wamekuweka gerezani kwenye chumba chenye giza. Toka kwa jina la Yesu kwenye chumba hicho. Wamekuweka kabisa kwenye chumba cha giza, wamekufungia huko na minyororo. Huwezi ukaelewa chochote, kwa sababu wewe kadri tunapoanza kuomba tu wanakurudisha kwenye chumba. Naomba aje mtu mmoja hapa. Aje mtu mmoja hapa. Sikiliza. Amina. Baba, katika jina la Yesu, wewe rudi chumbani, rudi kwenye chumba. Kwa kisharudi chumbani kule ndio wale wafungwa wale. Wenzake wamefanya nini? Wamefurika. Haelewi chochote kinachoendelea. Nasema okoka kwa jina la Yesu. Okoka zaidi ya hapo kwa jina la Yesu. Amina. Haleluya. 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 Nataka wanangu mwe mfano wa wokovu kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu,